Yaani nateseka kitu gani mimi? Mimi niko Marekani, naishi kwenye nyumba ya dola milioni 5. Eh? Naishi kwenye nyumba ya dola milioni 5 ambao hata wazawa wenyewe wa hapa Marekani hawana. Eh? Naendesha gari ya dola 200,000. Eh? Na business yangu inaniingizia kipato every month. Eh? Hapo sinaachana na shemeji yenu whatever. Na kipato changu mwenyewe kinaniingizia that much money. Eh? Watoto wangu hawasomi private school, wanasoma government school, lakini hiyo education ya government school ni same, exactly the same na ya private school, kwa kutumia kodi tu za wananchi. Naishi nchi ambayo sasa hivi hata niwe sina shilingi moja kwenye akaunti, hata niwe sina bima ya afya, naishi nchi ambayo sasa hivi nikiumwa ndani kwangu, nikizidiwa, napiga tu namba ya simu inaitwa 911, linakuja ambulance, linanifuata mpaka mlangoni, wanakuja wananibeba, napelekwa hospitali, natibiwa bila kuulizwa shilingi 5. Watakuja kunidai baadaye, kama watakuja kunichukulia nyumba, kama watakuja kunichukulia gari, kama yani watanidai baadaye, lakini sheria inawataka waokoe maisha yangu kwanza, wanitibu kwanza, afu ndo watajua watanidai vipi. Ndo issue ninayoishi, ndo nchi ninayoishi. Naishi nchi ambayo niko hapa sasa hivi 10 years or more than 10 years sijawahi kuona umeme umekatika. Eh? Naishi nchi ambayo sasa hivi naweza nikasimama nikajirekodi nikapost kwenye social media nasema Trump shenzi, Trump kumamako. Yaani nchi ambayo naweza kumtukana Trump, naweza kumtukana rais navyotaka na hakuna wakuni hata, yani polisi haana hata huo muda wa kunitafuta, wa kunifanya chochote. Yani na nchi ambayo, yani nipo kwenye nchi ambayo na uhuru huo, na nchi, yani nipo kwenye nchi ambayo sasa hivi naweza kwenda Ikulu nikasimama nje pale Ikulu na bango langu la kumtukana Trump na hakuna mtu akunifanya kitu. Ndio naishi nchi hiyo. Alafu unaniambia are you stupid? Mimi nateseka nini kwenye maisha yangu mpaka nije nikae mbele? Mimi nakosa nini kwenye maisha yangu? Are you stupid? Arusha school ile ilikuwa kila mwaka mwalimu ambaye atapangiwa darasa lake Mange Kimambi, kichwa kinamuuma. Anasema huu mwaka yani kichwa kinamuuma. Nilishindikana ile shule, lakini mwisho wa siku ikawa nini? Nilipofika standard 7 nikafanywa head girl, nikafanywa dorm leader. How? Na wakati ndo mtoto mtukutu. Ni kwa sababu shule nzima ili realize. Yani ni kwa sababu headmaster ali realize huyu mtoto no one can control her. Kwa hiyo ni bora tumpe yeye uongozi ili a control watu. It might force her to control herself. And it worked. Kwa sababu saa 2 ikifika naazimia watu taa, kalaleni wote, kalaleni wote, kaeni kimya. Sasa mimi nitaendelea kupiga kelele, I have to keep quiet. Saa ya prep time naambieni watu wote nendeni prep time mkasome. Mimi nitaacha kwenda prep time, na kati mimi ndo naambia shule nzima nendeni prep time. I have to do it.